E bana, mimi nafahamu kama wewe una enjoy sana kufuatilia stori za mastaa wengi sana ambao always wana trend kupitia mitandao mbalimbali, always kutokea Tanzania. By the way ni kwamba asante sana everyone ambao una enjoy pia kusikiliza na kusubscribe channel yetu ya Huru Online Media. Mimi ni Seba Tanzania. Leo nakupitisha sehemu ambapo nimekota chaka bana. Wakati tunamsubiria of course African Princess ambaye kaalikwa kwenye listening party ya Ali Kiba. By the way ni kwamba wapo wasanii kibao ambao wameshaalikwa pia kutokea nje ya mipaka ya Tanzania. Asa Nandy bana alikuwa na korabo na wasanii kibao kutokea Nigeria. Of course ilishapita hiyo, lakini Nandy pia alitoa extended playlist yake ambayo ilifanya vizuri sana, ilishapita hiyo. For this time around yawezekana tukashuhudia moja ya ngoma kali sana ambayo Nandy atakuja kuiachia kama endapo atafanya. Nyayo zilianza kwa ndugu yetu kutokea Kongo pale, unajua Boss ya Mboka. Of course ni miongoni mwa watu ambao alifanya kazi na Nandy, ilikuwa ni kali sana. Lakini pia Joeboy kutokea Nigeria alifanya kazi na Nandy pia ilikuwa ni kali sana. Of course wako wasanii wengi sana ambao walifanya kazi na Nandy, ili zilikuwa kali sana. For this time around inawezekana ikawa time ya Patoranking na Nandy kufanya ngoma ambayo ni kali sana. Patoranking mpaka yuko Tanzania na atakuwepo kwenye listening party ya Ali Kiba of course ya 2021. Only One King ambayo Ali Kiba kaalika wasanii kadhaa kutokea upande wa nje ya mipaka ya Tanzania. By the way, Nandy kaonekana studio akiwa na Patoranking, wanaonekana warekodi ngoma ambayo itakuja. Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ambazo zilikuwa zinaonekana yuko yeye pamoja na Patoranking. Of course anakuambia was till late, of course the best. Ah, my brother, of course Patoranking akamention pale. Sasa wadau wengi wanaamini kwamba Nandy na Patoranking wako studio sasa hivi wanapika ngoma ambayo itakuja. Yawezekana ikawa ni ngoma kali ambayo Nandy pengine aisha kufanya. Anaingia kwenye record ya wasanii kadhaa wa kike ambao watawahi kufanya kazi na wasanii kutokea Nigeria. Yuko Dayna Nyange, of course alifanya na Peter wa P Square, lakini pia alifanya na Davido, not Peter P Square, Davido, lakini pia alikuwepo Vanessa Mdee, yo alifanya na Peter P Square pia of course kipindi hiko, lakini pia Joeboy alifanya na Nandy pamoja na Zuchu. So Nandy atakuwa anaingia kwenye rekodi nyingine ya kufanya kazi na wasanii kutokea Nigeria. Otodi sijui inawezekana kama ngoma kali. Sasa kazi yetu ni kusikiliza tu kile ambacho watatuletea. Time ikifika watatubwagia pia, kwa sababu Nandy ni miongoni mwa wasanii bora sana sasa hivi, African Princess ambaye anafanya vizuri sana, tamasha lake la Nandy Festival limefanya vizuri sana kwa miaka ya hivi karibuni, lakini pia inawezekana amejitangaza vizuri sana upande wa nje ya mipaka ya Tanzania mpaka inafikia stage wasanii wakubwa kama kina Patoranking always kuingia studio na Nandy imekuwa ni kitu simple tu. Sasa mimi nafahamu kama wewe ni miongoni mwa wadau wakubwa sana wa kufuatilia hizi mambo, nikaona siku nikikuletea, of course uendelee kuenjoy na kile ambacho kinapatikana hapa. Mimi nasema Tanzania of course once again, na nazidi kuambia share, subscribe na uenjoy pia. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha wewe una enjoy na unapata zile story ambazo always ziko trending na unatakiwa uzijue kwa wakati huo.